Ni mwasisi wa kiputepute ya Waziri 1X Cup ambayo imeingia mwaka wa sita ama awamu ya sita mwaka huu, na lengo letu kuu, kama vile mmeniuliza hapo awali, ni kwamba it's not just about football. Sisi tunataka kutouch and kuchange lives, manake mwaka huu tarehe 24 Disemba katika shule ya MUST Masinde Muliro University branch Webuye, tutakuwa tunalisha familia 3,000, tutakuwa tunapatia 1500 girls with sanitary towels, alafu tutakuwa tuna donate 50 wheelchairs kwa our brothers and sisters who are disabled, alafu pia tutakuwa tunafungua car wash kwa the youths who are 15 here in Webuye town. So kwa sisi it's not just about football, rugby and basketball. It's also about making sure that our people are living a good life. So ni hayo tu.
Na mimi ndio coach wa timu ya Nambami FC. But game imekuwa tough. Imekuwa tough kidogo, but nimeona vile vijana wangu wameimiri kidogo kidogo, wakakuwa wazuri. Wale speed imekuwa nzuri, alafu timing yao iko nzuri. Kila mtu alicheza plot yake, unajua kila kwa timu kitu moja na kwa Mwenyezi Mungu akakupa ile ahadi. But vijana najua nitaweza kufanya kazi nzuri baadaye hapo mbele kidogo. But naomba watu wa Kenya ikiwa watakuwa wazuri wakuja wakuchukulie vijana wako hapa. Talenti iko hapa chini nzuri sana kakangu jameni. Brother, najua mambo yatakuwa mazuri, but bado tuna chase hii kitu mpaka lazima nifike kibindoni kule ndani. But sana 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 vile wamekuja hapa, at least wamejifunza kitu nzuri. Kitu moja wamejifunza hapo, wamejua ni nani anaweza kuwa wapi na wapi, ni upande gani atatumia nafasi ile upande gani. Hiyo kitu ni ya maana sana. Vijana wengi huku mtaani sharibika, wanakula mihadarati tu, lakini saa hizi vile wanatoka hapo wamechoka, wameisha, basi waingie kula sima na kutulia kakangu jamani. At least kuna kijana atoka hapa atakwenda mahali.
Hiyo hard work yao pamoja na coach imewalipa. Wako hardworking sana. So they
FC. Nafurahia timu yangu sana, iko poa, the management, the coach wako sawa, wanapiganga zoezi every day. Sasa napenda to my team.
Jana mliona jana, tulianza jana launch ya Waziri 1X Cup awamu ya sita hapa katika uwanja wa Pan Paper Ilala Stadium. Kulikuwa na timu 16, lakini kwa sasa tunavyozungumza timu ambazo zimeweza kubakia ni timu 8 kwa hizo 16. Alafu jana kulikuwa na mechi ambayo tuliona kwamba kuna timu ambazo ziliweza kuqualify. Kuna timu kama Bukembe FC ambayo ilicharaza Ndivisi Atletico, tuko na Mituku United ambao pia waliqualify na tukakuwa na Elgon Express. Alafu kwa siku ya leo tumeona City Harvest ikishinda Kioro, tumeona Muyai Young Stars wakikosa kufika uwanjani, alafu Muji FC wakapewa walkover. Jua Kali ikaipiga Webuye Unfit mabao 5-1, alafu pia timu ya Nambami ikaweza kufuzu katika awamu ya pili ya Waziri 1X Cup mwaka huu.
Kwa majina naitwa Morgan Mremi, the captain of Nambami FC. Hii game tulikuja hapa, hatukuwa tuna expect kucheza game yenye tumecheza, lakini kwa ajili ya Mungu, kutanguliza Mungu, tumeweza kupata hii ushindi kwa sababu tumekubali hiyo matokeo. In football kuna either you lose, you draw or you win, but in a good luck sisi tumeweza kuwin hii game ya Waziri Cup ambayo inasponsiwa na 1xBet, ambayo tunashukuru inatumotivate sisi kama vijana wenye bado tuko chini, bado hatujapanda hapo juu. Bado sisi tungali chini kwa sababu tunacheza County League na tungali tunacheza kabisa. Ukikuja ukiangalia game tumecheza hapa, tumekuwa tunacheza na wazoefu ambao wanacheza Division 1, watu wengi karibu watu wanne kwa timu, but Mungu ameweza kutuongoza, tumeweza kupata hiyo ushindi. Tunasema tu ni asante na bado tutawini, tuko na matumaini ya kuwin hiyo game next.
Mimi kama mwasisi ama founder wa Waziri 1X Cup ni kwamba viongozi wetu, manake hizi teams zinatoka katika constituencies, viongozi inabidi wahakikishe kwamba timu hizi zimeweza kufika katika mechi hizi, manake they are ambassadors of all our constituencies. Unapata timu hapa zaidi ya timu 24 hazitoki tu katika Eneo hili la Webuye West ama Webuye East ni timu ambazo zimetoka as far as Bukembe, as far as Misikhu. So hizi maeneo ziko na MCAs na MP wetu, inabidi kwamba they have become ambassadors of our area. So sisi kama viongozi inabidi tunahakikisha kwamba timu hizi wakati ambapo zinakuja kusakata kabumbu katika uwanja wa Ilala ama pale Webuye DEB grounds wanaweza kuwa facilitated na viongozi wetu. Na mimi pia kama kiongozi nimehakikisha kwamba zile teams ambazo zime reach out kuniambia, "Waziri, sisi kufika uwanjani ni shida kidogo," nimeweza kutoa hela kiasi kuhakikisha kwamba wamepanda bodaboda ama wamepanda matatu kuweza kwamba wamefika uwanjani ili they can honor their fixtures.